Idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatu kaannahu waliyun hamim. Lakini akasema wama yulaqaha illa alladhina sabaru wama yulaqaha illa dhu hadhin adhim. Idfa billati hiya ahsan, ondoa jambo baya kwa jema. Fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun kaannahu waliyun hamim, ghafla yule ambaye ana uadui, adui yako, ghafla atakuwa mtu wako wa karibu. Lakini Mungu akasema wama yulaqaha illa alladhina sabaru, jambo hili hawaliwezi isipokuwa wenye kusubiri. Wama yulaqaha illa dhu hadhin adhim, hawaliwezi isipokuwa watu wenye bahati kubwa. Kwa katika mgogoro kuna fursa. Sasa ikiwa adui anakuwa wa karibu, sembuse mwenza wako, eh? Mungu anasema ikiwa adui atakuwa mtu wako wa karibu, je, mwenza wako? Sasa bahati mbaya, baadhi yetu, jamii imetufundisha kudhibiti mgogoro au kuepuka mgogoro. Hayo ndiyo makosa. Mgogoro hutakiwi udhibiti na wala hutakiwi uepuke. Mgogoro ukabili. Alama ya kudhibiti mgogoro, unatumia kelele pale. Wewe lengo kudhibiti mgogoro, unamtaka mwenzako asiongee yaliyomo katika nafsi yake. Pale lengo ni kudhibiti. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika surati Luqman sura ya 31 aya ya 18 mpaka 19, Mungu anasema amenukuu maneno ya Luqmani mzee wa busara. Kwa kuyapenda yale maneno Mungu akarekodi kwenye Qur'ani. Mzee Luqmani anamwambia mwanawe, wala tusair khaddaka linnas wala tamshi fil ardi maraha inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur waqsid fi mashik waghdud min sautika inna ankara al-aswat la sautu al-hamir. Maneno Mungu kayapenda, wala tamshi fil ardi maraha, usitembee katika ardhi kwa kujikubali, kujigamba, kujiona, yani ukajiona wewe kidari sana. Lugha zenu vijana, kunyanyua nyanyua chuma, unajiona wewe kidari. Muda wote Mungu akiamrisha, ila kalamhil basar, amri ya Mwenyezi Mungu akifanya tu hivi unaanguka tu. Wangapi walianguka tu hapo hapo, ndo inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mungu akasema, akanukuu maneno ya Luqmani, anamwambia kijana wake, usitembee katika ardhi kwa kujifaharisha, kujiona wewe, kukubali mwili wako, kukubali hadhi yako, cheo chako kijamii, sawa. Inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur, hakika Mungu ampendi kila mwenye kiburi cha kukubali mwili wako, kukubali ile na ile hadhi yako. Lakini akasema fakhur. Sasa wanazuoni wa tafsiri neno mukhtari na fakhur yanafanana, yote ni kiburi, lakini mukhtari kiburi cha kujikubali kutokana na maumbile yako au hadhi yako, elimu yako, mali yako. Fakhur kwa maneno, ukawa unajisifu sifu, mimi hivi, mimi vile. Mungu ukakataza. Lakini aya inayofuata Mwenyezi Mungu asema waqsid fi mashik. Na sasa kule kakataza mwendo wa kutembea, lakini hapa akasema fanya katikati katika mwendo wako, kwa sababu katika mwendo huwa inaonesha tabia, inaonesha attitude kwa watu kwamba huyu ana kitu fulani. Ufanye mwendo wa kati na kati. Kila siku unaenda spidi tu mwanzo mwisho, watu watakutunga jina. Kila siku unaenda kama unaumwa, watu watakutunga jina. Lakini tembea mwendo wa kati na kati. Siku nyingine leo na haraka leo. Siku nyingine kidogo kidogo na kwa hiyo fanya mwendo wako kati na kati. Lakini Mwenyezi Mungu anasema waghdud min sautika, na sauti yako ifanye pia kuwa ya kati na kati. Inna ankara al-aswat la sautu al-hamir, hakika sauti mbaya kuliko sauti za viumbe wote duniani sauti ya punda. Sasa katika kuzungumza, kama mara nyingine Allah akipenda, Utaweza kusoma hivi vitu katika lugha. Kuna lugha aina mbili, kuna verbal communication na non-verbal communication. Kuna lugha ya maneno, verbal manake ima kuzungumza au uandishi. Alafu kuna non-verbal communication, hapa sasa ni lugha ya mwili, ima mwili au sauti au ule umbali. Kwa mfano, kuna mtaalamu wa mawasiliano ya umbali anaitwa Edward T. Hall. Ule umbali unazungumza watu wanapendana au hawapendani, kuanzia sentimita 0 mpaka sentimita 45. Umbali huu unaitwa intimate distance, umbali wa watu wa karibu, mzazi na mtoto, watu wa familia na wapenzi, kuanzia sentimita 0 mpaka 45. Kuanzia 45 mpaka mita 1 inaitwa personal distance, huu umbali wa kirafiki. Kuanzia mita 1 mpaka mita 3 inaitwa social distance, huu umbali wa kikazi, wa kijamii. Watu wakiwa maofisini mnazungumza mkiwa mmeizunguka meza takribani mita 1. Lakini kuanzia mita 1 inaenda mpaka 3. Sasa kwa mita 1, kuanzia mita 1 mpaka 3, hii inaitwa public distance, umbali huu mara nyingi unatumika kwenye kuhubiri au kwenye uongozi. Kwa mfano, ukipata bahati siku rais anafanya hutuba, alafu na jambo la kuliwasilisha, akikuita, kuwa makini sana. Ukishafika mita 3 kumkaribia yeye, simama. Ukizidi tu atakudhibiti wale walinzi wake. Lakini pia ukifika mita 3 kutoka ulipo mpaka kwa aliko rais, mita 3, ishara unamheshimu. Sasa yeye ndo atavunja sasa. Atawaruhusu walinzi wa kuruhusu ataku. Kwa hiyo maana yake katengeneza ukaribu zaidi. Lakini kuanzia mita 3 ukifika, simama, wasilisha madai yako. Ukizidi utadhibitiwa na kwa sio heshima kwako. Kwa kuna umbali wa kimapenzi, kuna umbali wa kirafiki, kuna umbali wa kijamii na kuna umbali wa kijamhuri. Kwa namna ule umbali tuna determine ya watu wanapendana au vipi. Sasa tujiulize, mimi na wewe tunapotembea na wapendwa wetu, mke yuko mita 3 nyuma, wewe uko mbele, yaani ishara kwamba hawa watu wanaishi kwa sababu hakuna budi, lakini hakuna mapenzi. Kwa hiyo katika hizi lugha kuna lugha ya maneno, lakini lugha ya maneno haiaminiki sana kama lugha ya mwili, na mwili huwa haudanganyi. Na ndio maana siku ya Kiyama Allah anasemaje? Alyawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Siku ya Kiyama midomo itafungwa, itazungumza mikono na miguu kwa yale waliokuwa wakiyafanya, kwa sababu mdomo, lugha ya mdomo siiamini, mwili haudanganyi. Lakini katika aya ni sura Fussilat Mungu anasema waqalu lijuludihim lima shahidtum alaina qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay wa huwa khalaqakum awwala marra. Siku ya Kiyama watu wataziuliza ngozi zao, kwa nini mnatutolea ushahidi dhidi yetu? Ngozi zitasema ametutamkisha yule ambaye anatamkisha kila kitu, na yeye ndiyo aliyokuumbeni mara ya kwanza. Kwa hiyo lugha ya mdomo usiiamini, mwili haudanganyi. Kwa mfano, mimi nikikaa hivi alafu unaniuliza nakwambia niko sawa tu, utaamini ni kweli sawa? Mwili haudanganyi, lakini mdomo unaweza ukadanganya. Kwa hiyo siri katika mawasiliano, siri kubwa ipo katika kujua lugha ya mwili. Sasa bahati mbaya, baadhi yetu hatujui lugha za mwili, hasa za wenza wetu, hasa wanawake. Wanawake matajiri sana wa mawasiliano. Tulio wengi hatujui zile ishara.
Tumeona mwanamke amefanya hivi, sisi hatujui, tunaona kawaida tu. Lakini wanawake wana lugha, matajiri wa lugha, mpaka mavazi. Ukiona vazi kavaa fulani anawasilisha usiku wenu wa harusi, ana hamu leo muurudie, lakini sisi hatuna ignore, hatujui, baadhi yetu hatujui maana yake nini. Lakini pia kuna kitu kingine leo tunasema wanawake wanaongea sana. Sio wanawake wanaongea sana, sisi jamii imetushepu tusizungumze, tukandamize hisia zetu jamii. Lakini wanawake wamepewa uhuru wa kuzungumza. Hata leo inaonekana kwamba ndoa za leo wanawake wanaongea sana, sio kweli. Sisi jamii imetushepu vingine. Kuna mtaalamu daktari wa akili, lakini pia mwanasaikolojia wa mahusiano, alizaliwa nchi ya Misri, lakini baadaye wazazi wake wakahamia Ufaransa. Sasa yeye akiwa kama mtafiti mwanasayansi akagundua changamoto katika mahusiano, akaandika kitabu kwa lugha ya Kifaransa akakiita Dans le cœur des hommes, ndani ya nyoyo za wanaume. Akataja changamoto tatu katika nyoyo za wanaume, lakini akaeleza dhamira tatu, akasema autorité, virilité, silence émotionnel. Mamlaka, kutii bila kuuliza na ukimya wa kihisia. Yaani wanaume tumepitia huu utamaduni huo. Wanaume ndoa tulifanya ni mamlaka. Mwanamke asikuhoji, asizungumze hisia zake. Sasa leo imekuwa tofauti. Inaonekana kama ndoa za leo zina hapana, changamoto zilikuwepo. Tena zilikuwa nyingi. Katika surati Nisai Mwenyezi Mungu anasema wala tankihu ma nakaha aba'ukum min nisai illa ma qad salaf innahu kana fahishatan wa maqtan wa sa'a sabila. Kulikuwa kuna ukandamizaji aina nyingi kwa wanawake katika ndoa. Kuna ndoa inaitwa shiar, yani wewe unakubaliana tu bwana, mimi nimempenda dada yako na nini, yani mnabadilishana, unaenda unamchukua pasipo kujali hisia za wanawake. Qur'ani ikaja ikakemea haya mambo mabaya. Kwa ilikuwepo. Sasa hivi wanawake angalau wamepata fursa ya kuongea. Sasa sisi jamii yetu haijatufundisha hivyo, ndio maana tunaona changamoto. Kwa changamoto sio kwao, changamoto sisi hatujazoea hivyo. Sasa tulio wengi jamii imetushepu tukandamize hisia. Tulio wengi jamii imetushepu kudhibiti migogoro na kuikwepa migogoro. Kwa mfano, katika kudhibiti, ukimwona mtu anatumia sauti kubwa ina maana mbili, defensive au authority. Ukimwona mtu anaongea kwa sauti ya juu, anatumia mamlaka au anajilinda. Ni sehemu hizo mbili tu. Au tumefundishwa kwa mfano, mwanamke akiwa anaongea kaa kimya bwana, si ndio? Pale unakwepa migogoro, pale unakwepa mgogoro. Hutakiwi ukae kimya. Unatakiwa ufanye nini sasa? Naamini wanaume wengi ambao tuna busara, kipindi mwanamke akiwa yuko juu huwa tunanyamaza. Kweli si kweli? Sasa pale tunakwepa mgogoro.